Jamaa wa karibu wa Duncan Mugo Mwangi kwa jina la utani Bushman, ambao sasa wamejawa na wasiwasi, wanasema Mugo alionekana mara ya mwisho akiabiri gari la shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kutoka mkahawa wa Castle Forest Lodge alikokuwa ameajiriwa kama mlinzi. Inadaiwa alistahili kushukia katika kituo cha biashara cha Kimunye umbali wa kilomita 6 kilicho karibu nyumbani kwake, lakini asemekana hakufika.
Walipoingia Castle walipata kikombe ya chai kama mwendo wa saa 2:30 hivi, alafu akaanza akaniambia ya kwamba atapanda hizo gari walikuwa wamekuja nazo kutoka huko Kamweti awekwe kwa boma lake hapa Kimunye.
Bushman anadaiwa kuongoza kikosi cha uokoaji kupenya Mlima Kenya kutafuta helikopta tatu zilizokuwa zimewabeba wanajeshi kutoka Uganda na hatimaye kupotelea kwenye mlima huo. Aliitwa kutoa msaada huu kutokana na namna anavyofahamu vyema maeneo mengi ya Mlima Kenya kutokana na uzoefu wake wa muda mrefu kukwea mlima huu.
Sasa mimi nikasikia ati kuna ndege wameanguka msituni on Sunday night. Sasa kutoka hiyo siku mimi nikasikia ati aliteremka on Monday night saa 2 usiku. Kutoka siku hiyo mimi sija communicate na yeye tena, kumpigia simu nikakuta ni mteja.
Shirika la KWS eneo la Mlima Kenya hata hivyo limeelezea kuwa halijapokea ripoti yoyote kuhusu mtu aliyepotea, na iwapo litapokea basi liko tayari kutoa aina yoyote ya msaada.
Officially, we don't have information in what you're talking about, but what I say is that if somebody has information on anybody missing, we can only assist in search.
Bushman pia anasifiwa kwa mchango wake katika kuuzima moto ulioteketeza sehemu kubwa ya Mlima Kenya mwezi Machi.
Kwa sababu hata mwezi wa tatu wakati kulikuwa na moto kwa msitu, yeye ndiye tulitumia kuorganize vijana kama 25. Wakaenda kwa msitu wakakaa kwa siku 8 wakijaribu kupoesha hiyo moto, na mwishowe tukafaulu.
Wanajeshi 7 walithibitishwa kuaga dunia huku 8 wakiokolewa baada ya helikopta hizo kupata ajali muda mfupi baada ya kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Nanyuki eneo la Laikipia kuelekea Kismayu nchini Somalia kujiunga na wanajeshi wengine walio chini ya mwavuli wa shirika la AMISOM kukabiliana na Al-Shabaab. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Nairobi.